Huu ni msimu wa mvua, na nachukua nafasi hii kutuma rambirambi zetu kama bunge kwa wenzetu kule Elgeyo Marakwet ambao wamepoteza maisha kwa sababu ya maporomoko ya ardhi kutokana na mvua. Watu zaidi ya 22 wamekufa and we are still counting. Meteorological Department wamesema hii mvua itaendelea, na wale mnakaa kwa area milima milima kama hapa, Bwana DC na timu yenu, wabunge wetu, mwambie wananchi wale wako kwa miteremko zaidi wasonge katika safer areas. And going to the future, tuendelee kupanda miti iweze kuzuia kuporomoka kwa ardhi na kuleta majanga.
Wewe umesimama sana na rais wetu pale Western, umeleta kura mingi, na tunakuambia hapo mbeleni pia sisi tunasimama na wewe, na hapo mbeleni ukikuwa mtu mkubwa utanichukua kama mtoto wako wa mkono. Utakuwa unanileta salamu za hawa watu, naleta kikapu, naleta salamu ya mama mboga, naleta salamu ya wanabodaboda, si ndio? Ukikuwa mtu mkubwa usiniache nyuma, utakuwa unanituma tuma hapa, unanituma Kericho, unanituma wapi, na kuwa mtu wako wa mkono, takuwa Faruk wako, si ndio? So tunasema asante sana na tunakupongeza.
We are mourning our brothers and sisters wale ambao walibebwa na maji pale Elgeyo Marakwet, watu 20 na wamepoteza maisha yao juu ya maji. Let us pray for them as we pray for our team here. Father Dennis, ulisema mami pole kwa ndugu zetu wale ambao walipatikana na janga pale Elgeyo Marakwet. Tumepoteza more than 20 kwa sababu ya mvua.
Nipeane rambirambi zangu kwa wale ambao wamekufa hiyo sehemu ya Elgeyo Marakwet. Na ile kitu ningewahimiza wananchi, kila mtu tafadhali, mkiona mvua kubwa kama hii, sehemu ambayo mnaona kama zinaweza patikana na hizi landslide, tafadhali tujihadhari, kwa sababu hiyo tunaweza poteza maisha. Let's be careful and make sure that we stay safe. Tupeane pole, pole, pole zetu on behalf of Bomet East constituency. Wacha niseme pole kwa wale ambao tumepoteza sehemu hiyo. Mheshimiwa Toto, karibuni sana ili useme neno moja mbili, na nitawachia hapo.